Swali la Mheshimiwa Esther Lukago Midimu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Simiyu naomba swali lao 211 lipate majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Lukago Midimu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa muda mrefu wakulima wa pamba wamekuwa wakilipwa fedha za mauzo ya pamba kwa utaratibu wa fedha taslim kwa maana ya hard cash kupitia vyama vya ushirika. Hata hivyo, mfumo huu umekuwa ukisababisha changamoto kwa wakulima ikiwemo wizi na ubadhirifu uliokuwa ukifanywa na baadhi ya viongozi wa AMCOS kwa kutoroka na fedha za wakulima, hasa katika msimu ambao ipo changamoto ya uuzaji wa ununuzi kama msimu wa mwaka 2019 na 20. Katika kutatua changamoto hizo, serikali katika msimu wa mwaka 2020-2021 imeratibu kwa majaribio mfumo wa kulipa wakulima kupitia akaunti za benki na simu za mkononi. Mfumo huo umeleta mafanikio ambapo baadhi ya mabenki ikiwemo CRDB, NMB, Azania na NBC zimewezesha wakulima kufungua akaunti za benki bila malipo na baadhi ya akaunti za wakulima kufutiwa tozo ikiwemo tozo za withdraw. Aidha, pamoja na mafanikio hayo, kumekuwepo na changamoto katika matumizi ya mfumo huo kutokana na kukosekana kwa matawi ya benki katika baadhi ya maeneo yaliyo karibu na wakulima, taarifa za benki na majina ya wakulima kutofautiana na hivyo kuchangia kukwamisha malipo ya wakulima kwa wakati. Katika kutafuta suluhu ya changamoto hizo, msimu wa 21-22 fedha za wakulima zitalipwa katika akaunti za AMCOS kwa maeneo ambayo hayana changamoto za ukosefu wa ukaribu wa matawi ya benki. Aidha, serikali itaruhusu kutumia mifumo yote ya malipo ikiwemo mfumo wa malipo wa fedha taslimu, hususan pale ambapo mazingira hayaruhusu kufanya malipo kupitia benki na mitandao ya simu. Aidha, mfumo wa malipo ya fedha taslimu utasimamiwa na AMCOS na mnunuzi ili kudhibiti ubadhirifu wowote unaoweza kujitokeza, hususan pale ambapo malipo yanapokuwa zaidi ya shilingi 10,000.
Mheshimiwa Esther Lukago Midimu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwanza kabisa nampongeza naibu waziri kwa majibu yake mazuri. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa naipongeza serikali kwa kutoa pembejeo bure na mbegu bure za pamba. Imeleta motisha kwa wakulima. Hongera sana Mheshimiwa Bashe. Mheshimiwa Spika, naomba niulize maswali ya nyongeza mawili. Kwa kuwa mwaka jana AMCOS imechelewesha sana malipo ya wakulima na mpaka sasa kuna wakulima.
Waheshimiwa, naomba sauti zenu mzipunguze, tumsikilize mbunge.
Niulize maswali mawili sasa Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa AMCOS mwaka jana imechelewesha sana malipo ya wakulima na mpaka sasa kuna baadhi ya wakulima wanadai. Mheshimiwa Spika, serikali haioni sasa umuhimu wa kuwarudisha wakulima kwenye soko huria ili wauze pamba walipwe keshi? Mheshimiwa Spika, serikali ikiwaruhusu wanunuzi majina kuingia sokoni moja kwa moja, hiyo itasaidia wakulima kwenda kuuza pamba na kulipwa keshi. Halafu itasaidia Mheshimiwa Spika, itawasaidia vijana wengi kupata ajira kwa vile kuna ukosefu wa ajira. Je, ni nini tamko la serikali kuhusu kuingia kwenye mfumo wa manunuzi?
Majibu ya hakika kwa swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo. Muuliza swali ni mkulima mzuri wa pamba na ni mfanyabiashara wa pamba pia.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Midimu kwa niaba ya Waziri wa Kilimo kama ifuatavyo. Kwanza, mfumo wa ushirika ni takwa la ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hii ni ahadi ambayo wananchi walikichagua Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba tunajenga ushirika. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ushirika ndio njia sahihi ya wakulima wadogo wadogo kufanya aggregation. Na kwa kutumia ushirika kama alivyosema kwamba tumegawa dawa bure, tumegawa pembejeo bure kwa wakulima, tumetumia ushirika kufanya namna hiyo. Kwa hiyo zipo changamoto kama alizosema Mheshimiwa mbunge, na utafiti umeonyesha kwamba kwenye sekta ya kilimo ambayo wakulima wake ni wadogo wadogo, tunapoondoa mfumo wa ushirika hasa katika haya mazao makubwa, mara nyingi wakulima hudhulumiwa na wanunuzi. Kwa hiyo tutatatua changamoto zilizopo. Kuhusu AMCOS ambazo hazijalipa wakulima kama wapo, Tuletewe majina, tuchukue hatua za kisheria sasa hivi. Hili ni jambo la kwanza, na kutokumlipa mkulima ni uhujumu uchumi. Wapo ambao tumeshawafunga kwa sababu hiyo. Lakini kuhusu namna gani tunalipa, tumekaa kikao cha wadau wa pamba, tumekubaliana, na nitumie bunge lako Mheshimiwa Spika kuagiza mambo yafuatayo kwenye msimu, kwa kuwa wa pamba tunaanza sasa hivi. Wanunuzi wanaruhusiwa kupeleka makeshia wao katika vyama vya msingi na waende na fedha wawalipe moja kwa moja wakulima pale pale kwenye chama cha msingi, mahali ambako hakuna mfumo wa kulipia benki. Hili la kwanza. La pili, chama cha msingi ushuru wake utalipwa kupitia benki na wala hautoenda cash kwenye chama cha msingi. Lakini tunaruhusu mifumo yote mitatu. Mnunuzi anaruhusiwa kupeleka walipaji wake kwenye chama cha msingi. Kama chama cha msingi A kuna makampuni matano, makampuni matano yapeleke makeshia wao pale pale, ili mkulima anapofikisha pamba yake alipwe cash, aondoke na fedha yake, na pamba isiondoke kwenye chama cha msingi bila mkulima kupewa fedha yake. Na hatuwezi kuua mfumo wa ushirika katika hatua hii. Hili ni takwa la kikatiba na tuna sheria ya ushirika. Kama tuna nia ya kuufuta ushirika katika nchi, Mheshimiwa Spika, iletwe sheria na bunge hili likifuta, sisi wizara tutaufuta ushirika bila matatizo yoyote.